Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuanzia tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025 hadi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2025 limewakamata watuhumiwa wapatao 26, wakiwemo Najma Isa Mahamud, mkurugenzi, ana umri wa miaka 34, mkazi wa Kigamboni; Hatibu Kudra miaka 25, mkazi wa Kinondoni; Fatuma Hamis miaka 26, mkazi wa Kigamboni, na Athmani Sadiki miaka 29, mkazi wa Mabibo, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo mbalimbali jiji la Dar es Salaam, wakamatwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Mbezi Magufuli, Tabata, Ubungo Riverside pamoja na Mabibo. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania ilifanya uchunguzi wa kampuni iitwayo Leo Barnett London, kwa kifupi LBL, inayojishughulisha na biashara ya upatu mtandaoni, ambapo ilibaini kuwa kampuni hiyo haina uongozi maalum. Vile vile ufanyaji kazi wake ili uweze kujiunga na ni lazima utoe kiasi cha pesa Tanzania shillings 50,000 na kuendelea, na ili uwe mwanachama. Pia kuchangisha pesa kwa kuwadanganya wananchi kuwa watapata faida kubwa kwa muda mfupi, bila ya wanachama sasa hawa ambao wamejiunga kuhusishwa kwa namna yoyote ile katika uendeshaji wa hii kampuni ya Leo Barnett London. Upelelezi unaendelea dhidi ya hawa watuhumiwa tuliowakamata, na pindi utakapokamilika ndani ya muda mfupi ujao, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wote wa Dar es Salaam kuacha kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kujiridhisha kwanza, kwa kuwa baadhi ya biashara hizo hazina leseni wala vibali kutoka kwa mamlaka zinazohusika, mamlaka za kisheria zinazohusika ili kuweza kuendesha.